Looking for a petite girl. Mbona petite?
Ai, ama demu wazito hapa wanakumalizia mattress ba.
Bro, bro, noma bana. Hiyo ni noma.
Kuri
Okay, tumekuja number one qualities. Number one unataka kind heart. Kwani mwenye ulikuwa naye hakukuwa na kind heart?
Hakuwa naye bana huyo, ai, yako na roho ya simba.
Good vibes. Hamkuwa mna vibe?
Eh, tuko na vibe.
Ah, wewe mlikuwa mnatesa na huyo mtu, acha tusimtaje. Si mlikuwa mnatesa bana, mlikuwa klabu mnaenda wote. Tunaona mpaka mnapiga picha mkiwa bed. Si mna vibe, hiyo ni vibe.
Ah, je, saa mambo ni mengi bana. Kama time maybe huwezi ukajua nilikuwa aje ndio maana tukapiga hiyo picha.
Loyal and honest. Huyu wako alikataa, maneno alikataa. Hakuwa honest.
Hakuwa honest.
Charlie, kati wewe na huyu nani hakuwa honest? Hello guys, it's us again manze. Tumesikia Charly B huku nje amelia, ako single na anatafuta mtu. Na ameweka mpaka qualities kwa mneti, akasema anataka dem fulani na fulani na fulani. Sasa leo tunataka tujue mwenyewe atuambie zile qualities tukikuwa tu hapo kwa hii seat. Alafu sasa kama ni demu hapo nje, uko single pia na unaweza mingle na msanii. You are good to go bana, introduce yourself kwanza.
Yeah, hapa hivi ni Charly B Afrique. Nikidhani wengi wananijua hapo kwa social media.
Kabisa kabisa, hakuna mtu ajui Charly B hapo anajua. So Charlie, tuanze hivi, ni nini ilihappenia relationship yako ndio sasa hivi umekuja mneti unasema unataka mtu?
Mimi walai mapenzi imenitesa bana. Ai. Mimi kupata tu mtu ati nimesema huyu demu ni wangu tu tumesettle na yeye. Mambo huwa haiendi. Azin sasa sijua azin hao mademu ukiwa msanii huwa wanakuhudumia, wanakuchukulia tu hivi hivi ni kama una cheat, ni kama nini. So
Lakini si ni ukweli msanii wanga ana cheat, si uongo. Msanii wanga ana cheat. Msanii ako na mademu wengi. Kwa wasanii, mademu huku nje wanapenda wasanii. Tunajua. Na msanii always ako open kwa demu yoyote. Hiyo nayo si uongo. Hiyo ni ukweli. Kwa hiyo nataka kuniambia kati ya wewe na yeye nani alicheat?
Demu ndiye alicheat. Wewe unaweza kuwaje na demu usiku bana, simu zinapigwa usiku ukimuuliza ni nani? Ati ni best yangu. Kidogo ingine imepigwa, ukiingia online, wow, wow.
Wa ni mbaya. Watu wanaumia. Watu wanaumia.
Nimepanga tu hivi red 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 tu.
Hey!
Message hajasoma. Na ni zile zenye kwa time kwa tunaye peke yake zimekuja red hivi.
Sasa mbona unashika simu ya dem kwanza?
Sasa kama mtu ni wako mbona usishike simu yake?
Kuna boundaries.
Lakini yeye hawezi shika yangu.
As long as sasa si unaona wewe huwezi mwallow ashike.
Sasa mimi ndio nimemweka anashika aje simu yangu?
As long as demu amesema nakupenda Charlie. Ni nini unafuatilia vitu zingine? Wale wase wanajaribu tu. Hawajamu, si ati ni wao, wanajaribu tu pia. Sasa wewe mwenyewe wewe ulikuwa insecure tu. Wewe ulimpata yenyewe amwambia mtu anampenda.
Wengi sana. Hadi anapost anasema sijui oh, sijui vitu gani. Anapost huyu story, anapost huyu huku WhatsApp. Unapitia zote unapatana nazo. Then utanyamaza tu.
Hey.
Hiyo ni ngumu.
Okay. Sasa kwa hii relationship yenye unataka, ude mwenye unataka. Hebu kwanza tuambie qualities za huyo dem mwenye unatafuta before tuendelee. Qualities tu kama mbili ama tatu. Unajua kuna demu hapa anaonja. Na maybe na ni ukweli mademu wengi wanakuanga wametaka chali huku online. Si uongo, si ndio mtu wangu? Najua mtu wangu anaoch saa hii, si ndio? Si unatakanga chali? Kuna mtu tu saa hii anaoch bana, best yangu maybe anatakanga chali. Qualities ni gani? Ajue kama ako ndani ama ako nje.
Mimi nataka tu dem. Petite tu kademu yani kamebeba tu kazuri kametulia. Hakana mambo.
Nipatie hiyo poster niwasomee qualities ya huyo dem. Niliona poster mnet.
Posta niliwekea but hawarespond bana sijui.
Wewe kwani hamtaki msanii bana?
Hamunitaki hapa bana.
Hamtaki msanii bana. Msanii aliacha kucheat.
Ah, sahi sicheat ba.
Msanii acheat saa hii.
Sahi niko serious.
Leta qualities.
Hiyo matime nilikuwa na joke but sahi niko serious.
Acha niwasomee qualities kama wewe uko hapo nje bana na wewe unataka hiyo qualities ndazi display hapo pia mtaziona. Msanii anataka mtu bana. Msanii ameangushwa bana. Msanii amelia.
Eh, mapenzi inatesa.
Upate qualities za mama. Shida inakuanga qualities, upate tabia, tabia pia ni mbaya.
Ah, tabia itachapa tu itarudi, haina shida.
We kama unataka chali na hizo quality jua atakupiga kurekebisha. Sawa, ndio hizi qualities msanii alipost. Looking for a petite girl. Mbona petite?
Ai, ama demu wazito hapa wanakumalizia mattress ba.
Bro, bro, noma bana. Hiyo ni noma.
Kuri.
Okay, tumekuja number one qualities. Number one, unataka kind heart. Kwani mwenye ulikuwa naye hakukuwa na kind heart?
Hakuwa naye bana. Huyo ai, ako na roho ya simba.
Good vibes. Hamkuwa mna vibe?
Eh, tuko na vibe.
Ah, wewe mlikuwa mnatesa na huyo mtu, acha tusimtaje. Si mlikuwa mnatesa bana, mlikuwa klabu mnaenda wote. Tunaona mpaka mnapiga picha mkiwa bed. Si mna vibe, hiyo ni vibe.
Ah, je saa mambo ni mengi bana. Kama time maybe huwezi ukajua nilikuwa aje ndio maana tukapiga hiyo picha.
Loyal and honest. Huyu wako alikataa, maneno alikataa. Hakuwa honest.
Hakuwa honest.
Chali, kati wewe na huyu nani hakuwa honest? Sema ukweli.
Huyu dem, dem.
For real?
Eh.
Chali najua. Chali najua. Nani hakuwa honest kati ya wewe na yeye?
Ah,
Haya. Kuna petite and beautiful. Akikuwa petite na si mrembo haiwezi.
ah, haiwezi.
Ah. Bana sura tutanunua bana, sura tutanunua.
Acha tuende kwa next. Ah, hiyo nayo itasumbua.
Okay. Ready for something real. Kwani mwenye mlikuwa naye alikuwa na fake?
Eh, huyo zi. Acha tu nitafute mwingine ba.
Okay, imeandikwa single and searching.
Mm.
Alafu ikamalizwa ati let's build something special. DM if you are the one. Sasa huyu jamaa tunaweza connect, uende upop balloon, uende kwa Mr. Right. Kama wewe ni Miss Right wa Charlie, asitafutane na Ofweneke, mtafute tu saa hii. Ndio hizo qualities amesema, good heart, ako na vibes, petite.
Bas.
Hautaki kwani umekataa? Unataka mtu wa kubeba ufala.
Ah, mtu nadhani kabeba.
Unaona ufala.
Ah, si ufala.
Unataka mtu wa kubeba ufala.
Mtu unaweza control yenye unataka.
Okay, goals zako ni gani kwa hiyo relationship?
Kwa hiyo relationship
Goals zitakuwa gani asikie?
ni mingi. Na by the way sahii niko serious, nataka kusettle na dem moja. Aya.
Goals ni gani? Unajua kuna mtu anataka goal, anataka kuolewa hapo nje.
Ah, kwa time bado.
So huyo mkidate kama 10 years hutamuoa.
Nataka tu to date.
Si inaweza kuwa kwa goals.
Sijasema nataka wife, nasema nataka mpenzi.
Halo halo.
Sitaki wife.
Bana, muone hizi red flag before mchoose. Kama umemchoose juu ya mapenzi, umesikia anataka tu dem, hataki wife.
Eh.
Time imeenda msee.
Ah.
Watu wanaoa hizi rika bana.
Sasa nioe saa hii bana. Eh.
Dem Jesus walioa mapema bana, walioana mapema na tumeona ndio hiyo wako na wameachieve a lot.
Hiyo ni mambo ya kitambo, kumbuka hivyo, si mambo ya saa hii.
Eh. Haya, sasa acha tuende next question.
Mm.
Mbona usichoose tu uchoose tu mtu random tu, maybe anakupenda, ako na good vibes na si petite? Mbona usipende tu mtu yeyote tu as long as yeye anakuprovia atakupenda na mtakaa pamoja forever?
Mi bana nimeona tu mademu petite wanakuanga wameweza. Hawana gharama mingi.
Nyinyi nani? Nani? Nashuku nani? Nani unamaliza huu muda? Kwa nini unapenda tu petite? Yo, unajua ma ex wako wote hakuna mtu petite. Si ati sijui, tunajua hii maneno.
Sasa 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 ndio maana nimetaka hao petite juu nimeona hawana gharama.
Hii maneno tunajua. Wewe hujawahi, maybe kuna mtu unaona petite. Wewe ka petite kenye nani anachalia anafizia na kuona 18.
Hivi karibuni nitakuwa nawaletea. Sitakaa sana huku nje hivi single.
So sasa kwani uko naye? Si tunatafuta bado, utaleta tena, tunatafuta.
Si ndio tunatafuta yani. Atakuja tu, atakuja tu.
Okay. Na what if hakuwa na hizo qualities?
Eh. Mm.
Hapa tufichani, hakuwa na hizo qualities na akuwe poko.
Eh, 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 eh. Sasa hapo hivyo haita make.
Ako na roho safi mpaka anapatia kina nani pia.
Ah, ah.
Ako na roho safi mpaka anapatia, yaani mtu yoyote mwenye anapata ana vibe tu na mtu yoyote. Yaani kale kapoko fulani tu. Unajua kuna kwanga tudem fulani kwa mtaa ni turembo lakini ni tukuru. Wewe huwezi settle na huyo mtu ukabadilisha tabia.
Lazima tunaangalia tabia yake kwanza venye iko ndio to date. Lazima nikae naye kaa mwezi mmoja hivi. Nimsome tabia kwanza. Basi. Ndio mambo itakuwa sawa.
Kati acha tuulizane sasa, kati ya wewe na yeye ni nani? Nani ako na tabia mbaya?
Mimi na
Juu na huyo mtu, juu wewe kusema ukweli uko na ex wangapi sai?
niko na ex wawili.
Haya, ongea tu hapo wasikie, uko na body count ya ngapi?
Ah, zero.
Zero. Body count ya zero. Chali, tuliasikia story tuko na mtoto.
Ah, hapo kwa mtoto hiyo ni ukora.
Wewe na comment hapo kama unajua uko na mtoto wa Chali. Kama uko na mtoto wa Chali, comment hapo saa hii utuambie Hey, mimi ni fulani fulani, niko na mtoto wa Charlie.
Ah.
Suzi tena ni nani? We, weka huko behind the scenes bana. Okay, Charlie, wewe una trust kwa true love?
Ah. Na trust.
Tuambiane ukweli, una trust kwa true love?
Mimi na trust. Eh.
Kabisa kabisa tu una feel like mapenzi really iko tu na ina exist.
Eh.
Juu unajua mimi najua
Mapenzi iko bana. Mimi kitu na mimi kilifanya nikajua mapenzi iko bana. Ule demu wa KMTC. Eh.
KMTC, KMTC.
Hiyo demu alinifanya mambo.
Mtaje jina watu wamjue.
Alikuwa anaitwa Adhiambo.
Adhiambo huo boys. Oh, alikuwa petite. So in short, acha tufikirie kitu. Tukue wise. In short ni Adhiambo na Winda.
Eh. Nataka tu demu kaa huyo sasa.
In short ni Adhiambo na Winda. Adhiambo kwenye huko boys anakukumbuka na anataka sasa mrudiane.
Nataka tu demu kaa huyo.
Sasa uona feel true love iko na ina exist.
Eh, eh, iko iko.
Wewe uwango na offer true love kwa demu yoyote.
Hmm.
Ukikuwa na Adhiambo ukuwa unamcheat.
Demu napenda. Aya, Adhiambo sikuwahi mcheat.
Tuulizane hii swali. Acha tuulizane. Niza kulikuwa na umbea fulani, kulikuwa na umbea fulani uko na nani?
Eh,
Kuna dem fulani alikuwa anaitwa Jenny Jenny. Yaani ex wako, unamjua?
eh, namjua.
Unajua dem fulani anaitwa Karen Mcute? Unamjua?
Eh, namjua.
Body count ni amesema ni zero, lakini hawa mademu wote anawajua. Adhiambo, Jenny, Karen. Mtuambie kama body count ya Charlie real ni nini? Okay, talking of body counts, talking of good vibes, wacha tu take a break. Tuende tuongele something about Ben Classic Kinyozi, the place to be manze. Yo machaji na manyonye manze, hope mnaenjoy show man. Acha tu take hii break nikwambie about something good. We ni Charlie, we ni sis, we ni madhe, we ni fadhe, na unasaka kinyozi na offer quality services at a cheaper price, then worry less. Ben Classic Kinyozi ina offer all that. Tuko located Chimoi Market opposite Boston Hospital. Hiyo barabara inaenda, hiyo rough road inapita hapo inaenda Mary Immaculate, inaenda side za mochari, inaenda Catholic Parish. Ndio utafika pale Boston before few meters from the market utacheki hii sign hapo hivyo Ben Classic opposite Boston Hospital. Unaingia ndani, unacheki vile iko well lay out, unaulizia tu service yoyote wewe unadai hapo hivyo unapata at an affordable price manze. Machaji na manyonyo manze, hii ndio place inafaa tukae, hii ndio place tunang'aria sasa. Ben Classic Kinyozi, a place to be. Acha tuendelee na show, najua inakubamba. Now you have it, umesikia. Fika pale Ben Classic, iko located Chimoi Market, barabara ya kwenda Catholic Parish, kwenda Mary Immaculate, kwenda mochari ya Chimoi. Ukifika hapo hivyo manze, utachekitio signpost. Kwa wajanja wanasemanga opposite Boston na werevu wanasemanga kwa Fanwell. Ushajua. So Charlie, nikuulize, what's your promise kwa huyu mdem sahii ukipata ako na hizo qualities zote, unampromise nini?
Hapo nampromise nitafanya kila kitu anataka. Then nitamweka life fiti sana. Atakubali yeye mwenyewe
Wanasemanga hivyo. There you go, umesikia? Charlie amesema demu atakubali. Wewe mwenyewe utakubali tu, utakuja utuambie nyewe boys bana alinifanyia kitu yenye bana nilikuwa nataka. Umesema kama ni mtu anasukwa nywele atakuwa anasukwa weekly.
kila siku.
Kila siku sasa hata watambua saa ngapi ukimsuka daily. Kama ni mtu ananyoa kinyozi Ben Classic daily.
Leo leo usiku ametoa, leo usiku ametoa.
Hey, umesema vacation pale anataja, ulisema Kendu Bay.
Eh,
Kwenye anataja tu unamfikisha.
naenda tu.
Okay, na sasa wewe kwa hizo wewe umepata udem, ushampromise hizi vitu zote. What if umfail kwa hizo promises zako, like unajua shetani na makosa hufanyika, umcheat kibahati mbaya. Wewe uko ready kumuomba msamaha na muendelee ama utabeba kichwa? Unajua ni msanii, wewe ni influencer. Of course nyinyi najuanga watu waombangi msamaha. Wewe uko tu ready.
Ah, mi kama nampenda nitaomba msamaha, lakini kama naona pia hayuko sawa, tasumbua.
But umepata qualities, ako na kila kitu yenye unataka. Tena unasema ako sawa. Ako tu vile tu petite, good heart, good vibes. Yani ni beautiful. But sasa wewe unaenda pale Pumzika Lounge, unapata mama, unajua mnakuana kina MK Wise, unapata mama hapo hivyo. Unapata mama hapo hivyo madamu, unapiga unapiga unagonga. Utaomba msamaha.
Ah, sahi siwezi cheat bana. Sahi niko serious, nataka mtu.
Story na kucheat imeisha.
Okay, sasa wewe umesema wewe imeisha. What if side yake ijaisha?
Eh.
Umpate ako na zile qualities lakini siku moja makosa ifanyike. Umpate na ule soja, umpate na ule boda, umpate na jirani, wewe unaweza fanya aje? As in unaweza msamea ama ndio imeisha hivyo unaenda tena online kutafuta?
Ina depend. Nikimpata tu amesimama na yeye kwa njia ina shida, but sasa nikipata kwa malazi ndio shida.
Umesikia? Kama uko ready huko nje bana, huyu utacheat tu mpaka siku atakupata. Na mimi nitakupromote umcheat mpaka siku atakupata. Charlie, wewe kwa hii huyo mtu petite wako ukipata, unampromise harusi. Unaweza fanya harusi, mademu wengine wakuone kina Jenny, kina Karen, wakamu.
Na hiyo
Rita, wakamu waochi.
na ni wengi aje. Kukuja si shida.
Okay, by the way tumesahau Melvin akuona, Melvin Poli na kuona hapo hivyo.
Ah.
Unaweza ruhusu ufanye public wedding, si private, public, kila mtu anakam kusherehekea.
Ya, tena naweza plus karibu na penye wako, as in watatumia transport mingi kuja. Place wanaweza tembea hadi.
Ndio ushasikia wewe, we ex wa huyu mtu ni kama ulimfanyia kitu. Kama huyu ni ex wa Charlie umesikia anaweza weka tu wedding mpaka kwa mlango yako. Acha sasa tu switch kidogo, tushamalizana na hiyo nini, tuongelee swali mbili tatu. Charlie, ona hii nini vile uko kwa hii nini, unajua ni influencer. Ona feel as in advantages za kuwa influencer ni gani? Unajua wewe ni msee mwenye ukikuwa pale Kaburengu ukipost ajali, una update wase mpaka wako Nairobi. Una feel as in advantages za kuwa influencer ni gani?
Advantage ni nyingi. Mi kwanza nashukuru sana followers wangu wananifollow kwa hivyo FB. Kazi yenu ni safi sana. Hawalalishi, wanachangamka mbaya sana, hawalali.
Wakisema tu Kaburengu tena. Ha, nini nini nini?
Hawalali, wanachangamka, mimi nafurahia, endeleeni na hiyo bidii, tieni bidii hivyo hivyo.
As in, nimekuuliza as in advantage yake ni gani? Wewe kukuwa influencer as in imekubadilishia nini kwa life?
Kugain, nimegain gain do.
So in short
Marketing, advertisement, nimepiga do, nimepata.
tukuje kwa hiyo swali, inalipa.
Ah, inalipa mbaya sana. Mtu asikudanganye ati hailipi, inalipa.
Inalipa bana. Unajua tunakuona pumzika daily, hopo ukai kwa varanda, pale kama varanda. Tunakuona pumzika daily. Sasa wewe in short wewe ndio una spoil wasee hapo hivyo pumzika.
Ukikuja kwa bili yangu nitakupatia, lakini ukikuja kwa bili yako pia utajishughulikia tu.
Sawa, cameraman tukikata hii, mimi leo niko kwa bili ya msanii, niko kwa bili ya guest bana. Wewe kazi, uko na guest next, uko na nini? Mtatufuata baadaye. Sisi tunaenda na Charlie kwa bili yake. Sasa Charlie, acha nikuulize, unajua pia kila kitu kiko na advantage, iko na disadvantage. Ni nini as in wewe kwa influencer hivyo as in ni nini una feel disadvantage gani na unajua unaweza taka kuiba miwa ukasema sina kuona Facebook. Unajua kina MKWS wamezoeanga tu unaiba miwa unavunja. Sorry for that. Okay. Wewe una feel advantage gani? Disadvantage gani unapata wewe inakulimit kufanya vitu fulani, kuvuruta miwa kwa tractor? As in inakulimit kufanya vitu gani kuwa influencer?
Futa kwa tractor zinaje.
So hujui. As in tractor inapita, wasa huku West Kabras naonanga.
Ah.
Jamaa amekaa tu, hajakula lunch. Anaona hii tractor anakimbia anakimbia, unavuruta hii side huku kando. Wanakuanga amefunga hivi na makamba.
Eh,
Unavuruta hii side ya kando, natoa miwa mrefu inatoka hiyo side mpaka huku. Unakaa kwa kivuli. As in hiyo ndio una feel disadvantage inakulimit kufanya vitu gani? Achana na miwa. Hiyo ni by the way. Na kulimit kufanya nini, like ukikuwa kwa shamba mtu akikuona wanakwambia mimi ni wewe ni influencer unalima aje, vitu kama hizo as in.
Hizo challenges ni mingi, hasa jamaa akikupata asubuhi pia kazi nyumbani. Anakufananisha huyu ni Charlie B kweli. Huyu si yule mwenye naonanga online. But saa inabidi tu unakubali. Sasa hiyo time uko unapiga shughuli unatafuta do. So ukiingia online huku hivi saa unawapatia pesa zao wenye wanataka.
Juu acha nikwambie mimi kuna time niliwahi enda kukopa, ilikuwa omena, nisifiche. Nikaenda nikafika nikasimama hapo. Nikaitisha akanifungia. Na akaniambia bana, hey bana nimeona kazi yako ni safi, ujue ilibidi niachane nayo.
Nakuona mtandao bana, nyinyi ni watu bana, mkodo bana. Yaani hiyo tayari imekulimit wewe kama influencer, kuna vitu zinaweza ifanya. But for your job yenye unafanya hapo mneti, hapa kama CF Podcast manze tuna appreciate na tuna feel best sana. Unajua tunachukua msee tushai kuwa na yeye. Hata kama kulikuwa na differences, lakini jamaa haku give up na aliendelea kupush na akaenda na akaenda na pale huko ni different level, si same kama ya wasee fulani, although wale wasee pia wanajionanga pia ukiwa cross watakwambia vile wako juu yako, of course ni vile tu hujawa cross hawataki kukuambia ukweli, but kazi unafanya yeye nasi tuna appreciate kama CF. Mtu unatafuta tunakuambia, tunawaomba siku moja cameraman, wewe naomba aje apate huyo mtu.
Msanii.
Huyo amesema msanii. In short msanii huwa anaona hizi vitu, yaani amesema tu msanii na akanyamaza. In short huwa unaona hizi vitu, but sisi tunakuombea ukipata huyo Miss Right pia mkama hapa hivi tuone kama ni ako na hizo qualities, kama ni beautiful, but kwa kazi unapiga manzee, big up.
Sawa, iko sawa.
Before tumalize bana, nataka kwanza uongeleshe huyo demu unatafuta, asikie sauti yako mwenyewe na umwambie kitu unataka.
Mimi yenyewe bana, kama uko hapo unaniona bana, wewe jitokeze tu. Usicheleweshe tu kuenda shule, changamka. Siku zinazidi kuenda. Ni hizo tu.
Unakuwa sawa wewe. Okay, peana handles tumalize.
Sawa, TikTok ni Charly B Afrique, Facebook Charly B Afrique. Alafu nisahau kufollow hapo Chimoi Family Afrique pia.
Ndio hiyo sasa vile ashasema bana. Tutakusupport mpaka ufungue YouTube channel. Niliambia Maiki hivyo. Tutakusupport mpaka ufungue YouTube channel na itakuwa best. Vitu zenye unafanya huko pia ukizitransform uzilete YouTube. Pia siku moja utasikia tu wanakuambia umeiba, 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 but ni ile tu ukikuwa tuna consistent. Hiyo dem mwenye unatafutwa manze, msanii ndio yeye ame open up. Si wanaume wengi wanaweza open up wakasema qualities za dem wanatafuta. Mimi naweza kudanganya na kutaka wewe, kumbe type yangu ni tofauti, but yeye amekuwa open. Kama wewe ni mnono, toa jam kwa barabara, toa jam, mafuta peleka home. Wacha huyo atafute petit wake na jitokeze manze, hata namba yake ukitaka tutaweka hapo upige. Na ni hivyo tu sasa. Everywhere nitafute Tony B Skits, alafu utafute Chimoi Family hapo. Big up to everyone mwenye ako behind the camera, tutawasupport mpaka wasiaionekana mbele ya hii kamera. Tushakafunga.